Some of you mkiweka ahadi hamwezi kutimiza. Leo tumzungumzie Hannah. Hannah alikuwa ni mke wa Elikana na Elikana alikuwa na wake wawili, Penina pamoja na Hannah. Penina alikuwa na watoto, while Hannah hakuwahi kubarikiwa mtoto. Na hilo lilimsumbua sana, akawa anaumia kwa sababu Penina alikuwa akimkejeli, akimdharau, akimtukana, akimwambia maneno yote ya hovyo. Na katika wakati fulani Elikana alikuwa akishuka sehemu inaitwa Shilo kwenda kusali na kumwomba Mungu. Na Hannah alivyobaki nyumbani alikuwa mpweke na akawa analia sana. Siku moja akaenda hekaluni akawa analia kwa uchungu mkubwa sana na akimwomba Mungu ampatie mtoto. Kiasi kwamba priest mmoja alikuwa anajulikana kama Eli alimuona akiwa anasali, midomo inacheza lakini sauti haitoki na machozi yanamtiririka. Na mwanzoni Eli alihisi kwamba Hannah amelewa na akaenda kwenye nyumba ya ibada na akamuuliza, lakini Hannah akamwambia yeye amekuja kumwomba Mungu amsaidie hitaji lake. Na Hannah alivyokuwa anasali akamwambia Mungu, utakaponipatia mtoto nitakupa ili awe wako na akutumikie. Baada ya muda fulani kupita, Mungu alimjalia Hannah akafungua tumbo lake la uzazi, akabeba ujauzito, akazaa mtoto aliyemuita Samueli, na baadaye alimpeleka hekaluni ili aende akamtumikie Mungu. Hii story ya Hannah kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza chapter ya kwanza ama sura ya kwanza ina mafunzo mawili makubwa ama matatu. Funzo la kwanza ni Mungu anapokuwa amefunga milango, ana sababu zake kwa nini afunge milango. Anafunga milango mbalimbali kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ya kiuchumi, inaweza ikawa ya mtoto, uzao wako, inaweza ikawa ya kielimu, inaweza ikawa milango mbalimbali. Yaani kuna nyakati Mungu anafunga milango kwa sababu Biblia inasema Mungu alifunga tumbo la uzazi la Hannah. Kwa maana hiyo saa nyingine Mungu anakufungia kitu kwa sababu wakati wake wa kukifungua haujafika. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumuomba Mungu na kusubiri ukiamini wakati wa Mungu ndio sahihi, ukiamini Mungu anapotaka kutenda atatenda kwa wakati wake. Kwa hiyo baadaye Mungu alienda kumfungua Hannah na akamzaa mtoto ambaye ndo Samueli. Kwa hiyo Mungu anaweza akafungua milango yake wakati yeye anaona ni sahihi. Wakati mwingine anaifunga kwa sababu anaona haina manufaa kwetu, anaifunga kwa sababu anaona haina umuhimu kwetu. Wakati mwingine anafunga kwa sababu sio wakati wa yeye kuruhusu hicho kitu kitokee kwenye maisha yako. Okay, dears? Lakini kitu cha pili, Mungu anaruhusu watu wakung'ong'e, wakuseme, wakukejeli, wakutese katika hicho kipindi kigumu unachopita. Sometimes watu wanakuattack when you are in your lowest. Kwa nini Mungu anaruhusu watu wafanye hivyo? Kwa sababu baadaye anataka aonyeshe ukuu wake kwenye maisha yako. Unajua ule wimbo, muombe adui yako aishi siku nyingi ili unavyobarikiwa ajionee kwa macho. Ni kanuni ya Mungu. Sio kila wakati watu wanavyokumock, wanavyokutukana, wanavyokufanyia mambo mabaya kwamba Mungu amekusahau, Mungu anakuchukia, wewe ni mbaya, wewe sio mwema, wewe ni mdhambi. Hapana, Mungu anavyofunga kitu ana maana yake, lakini Mungu anavyoruhusu watu wakufanyia hivyo ana maana yake, kwa sababu atadhihirisha ukuu na upendo wake. Kwa sababu unaposoma kwenye kitabu cha Samuel, baada ya Hannah kuwa mjamzito na kujifungua, hamna sehemu nyingine Penina amezungumziwa. Kwa maana hiyo alifungwa midomo, hakuweza tena kumsema yule dada, kwa sababu na yeye alipata kile ambacho alikuwa anamsimangia, anamtesea. Okay, dears. Lakini kitu cha tatu, tujifunze ku keep promises. Hannah alimpromise Mungu, ukinipa mtoto nitakupa akakutumikie. Wewe ni mara ngapi unampa Mungu ahadi na utimizi? Saa nyingine tunaweka ahadi za zaka hatupeleki, tunaweka ahadi za sadaka hatupeleki, tunaweka ahadi mbalimbali hata kwa watu wa tofauti na hatutimizi. Sio kitu kizuri kutotimiza ahadi yako unaomwekea Mungu au hata binadamu mwenzako. Kwa hiyo tujifunze kutimiza wajibu. Naamini umejifunza kwenye Sunday School. Mpaka wakati mwingine, love you, bye.